Tugeukie siasa. Kinara wa ODM Raila Odinga ameendelea kutafuta uungwaji mkono wa maeneo ya Mlima Kenya leo hii akifanya mkutano katika maeneo bunge ya Githunguri, Kiambu na vilevile Ruiru. Odinga kwenye hotuba zake aliendelea kuahidi kuimarisha uchumi na hata kukabiliana na ufisadi. Stephen Leto anaarifu.
Baada ya kusherehekea sikukuu ya mashujaa kaunti ya Kirinyaga, kinara wa ODM Raila Odinga hajarejea Nairobi. Odinga aliandaa mikutano ya kisiasa kaunti ya Kiambu, zuru maeneo bunge ya Githunguri, Kiambu mjini na Ruiru. Hapa azma ya Odinga ilipigwa jeki na gavana wa kwanza wa Kiambu William Kabogo aliyeandamana na kundi hili kufanya kampeni eneo bunge la Ruiru.
Na mimi najua Mheshimiwa Raila Odinga anaheshimu mambo ya vyama vingi.
Ndugu yangu Bwana Kabogo amenikaribisha vizuri sana. Huyu Kabogo tumetoka naye mbali. Mimi nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Mimi najua kuendesha serikali. Mimi najua pale pesa zinapatikana.
Viongozi walioandamana na Odinga kutoka Mlima Kenya walizidi kumpigia debe na kuwataka wenyeji wa mlimani kuangalia dalili za mvua.
Kama hawa ni Wakikuyu wanashangilia Raila, na wewe ulikuwa unasema wewe ndio una kifunguo, wewe ujue umeenda nyumbani. Atakayekuwa rais wa tano wa Jamhuri yetu ya Kenya atakuwa ni baba.
Na kila pahali watu wanasema baba tosha. Si baba anatosha? Mnataka kwenda kwa opposition?
Weke muhuri kusema baba ndiye atakuwa president wa tano wa nchi ya Kenya.
Katika eneo bunge la Githunguri, Odinga alizindua miradi ya maendeleo ikiwemo mashine ya kukausha mbegu za kahawa katika kiwanda cha kahawa cha Komothai. Katika eneo la Kigumo, eneo bunge la Githunguri, alitoa msaada ya mashine ya hospitali za kupiga picha za X-ray zenye thamani ya shilingi milioni 10 katika hospitali ya Kigumo.
Akaniambia mimi wako na shida sana juu ya mambo ya X-ray machine. Ndio wagonjwa wanapelekwa kule Gatundu level 6. Wakaniuliza mimi ni kama naweza kuwasaidia kupata X-ray machine. Nikasema nitapata.
Stephen Leto, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kiambu.